It looks weird. Hmm? Ajabu. Bombo club.
E bana, sio siri tena kati ya Abigail Chams pamoja na Harmonize. Sasa hivi Harmonize bana, mara ya kwanza alikuwa na ficha ficha, lakini sasa hivi ana posti na nini, lakini pia hata Abigail Chams naye ukitazama hiyo video hapo ameposti akiwa amepaka kucha zake rangi, lakini kwenye kucha moja ameweka herufi ya R ikiwa ina maana ya Rajabu. Kama ambavyo nafahamu Harmonize anaitwa Rajabu. Kwa hivyo unaweza ukaona penzi hili linaanza kuwa la moto sana, wawili hawa kidizani kama wanapendana, japo watu wanazidi kujiuliza maswali na kwaje Abigail Chams na Harmonize, you understand? Lakini pia mtu kama Abby Chams, nakumbuka Abby Chams kuna kipindi fulani hata mama yake naye alisema kuwa Abby Chams ni bikira, hajawahi kufanya mapenzi, hajawahi kujamiana na mwanaume yoyote. Unaelewa vizuri. Sasa wambea wa Instagram wanasema sasa hiyo bikira Harmonize anaenda kuitoa. Unaelewa, wambea bana wa Instagram hawaheshimu maneno, naongea kwa kunong'ona kwa sababu hiki ni kitu sensitive sana. Lakini pia kwenye Insta story ya Harmonize usiku wa jana alitoa onyo kali sana kwa baadhi ya vyombo vya habari, media blog. Anasema kuwa hataki kuona media yoyote ile inamzungumzia vibaya mpenzi wake, yani hataki kusikia ama hataki kuona media yoyote inamuongelea vibaya mpenzi wake. Watu wakawa wanajiuliza mpenzi ni nani, lakini baada ya hapo picha zikaanza kupostiwa za Abigail Chams na hivyo watu wakapata jibu, okay, kumbe mpenzi mwenyewe ni Abigail Chams. Lakini pia Harmonize kuishia hapo, akaja akaposti video nyingine akiwa na Abigail hii ambayo unaitazama hapo akiwa kwenye gari na akajiita pale Grammy Gang, kidizani kama anajiita hivyo Grammy Gang kuwa wao ndio ambao wataleta tuzo ya Grammy kwa hapa Tanzania. Na of course nadhani mnaelewa jinsi ambavyo Abigail Chams, kipaji kikubwa cha Abigail Chams ambacho amebarikiwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia hata Harmonize na yeye. So naweza nikasema inawezekana kuwa wawili wao wanaweza wakaleta tuzo ya Grammy kwa hapa Tanzania. Lakini pia tukirudi kwenye hili swala la wawili hao kuwa kwenye mahusiano, ndio kitu ambacho kimekuwa kama ni puzzle kubwa sana. Watu bado wanajiuliza ni kweli mahusiano ama wana kazi wanatarajia kuitoa. Japo nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa Harmonize na Abigail Chams hawadate, bali ni ngoma inatarajiwa kutoka. Lakini pia kitu ambacho amekiposta Harmonize siku ya leo kinaashiria kwa watu ambao wanajua kufuatilia mambo hapo, kufukunyua mambo, wanasema kuwa Harmonize na Abigail Chams kuna ngoma wanatarajia kuitoa, hivyo wanatengeneza kumradhi, hadi nachapia jamani, wanatengeneza attention kubwa kwa watu ili wafuatilie, ili ngoma hiyo itakapotoka basi watu waifuatilie kwa ukubwa. Lakini pia hata ile post ambayo Harmonize ameipost akiwa na Abigail Chams na kuandika Grammy Gang, ile nayo ilikuwa inathibitisha kuwa wawili hao wana kazi au ama wameamua kufanya kazi ili kuweza kuleta tuzo ya Grammy kwa hapa Tanzania. Kama ambavyo nafahamu Abigail Chams naweza nikasema ni international artist kwa aina ya muziki ambayo anaufanya, lakini pia hata vile ambavyo anavyoimba. Yaani ukimsikiliza Abigail unaweza kuona this girl can bring tuzo ya kimataifa hapa Tanzania, au sio? Sasa tukirudi kwenye masuala ya mahusiano bado tuko njia panda, lakini pia kama ambavyo nafahamu mimi ninavyofahamu kwa mimi Abigail ni msanii ambaye anasimamiwa na wazazi wake, baba, mama yake, dada zake, ndio ambao wanafanya nao kazi kwa ukaribu sana. So najiuliza familia imeruhusu Abigail Chams awe na mahusiano na Harmonize. Unajua kuna zile familia ambazo zinawachagulia watu au watoto zao wapenzi wa kuwa nao, lakini pia huwa inafika stage hiyo kwa kuona kuwa mtu huyu ni sahihi ama sio sahihi. Sasa I don't know kama Abigail Chams ameamua kuwa kwenye mahusiano na Harmonize, hii ina maana kuwa wazazi wameona ni sahihi, lakini pia kwa mimi ambavyo nadhani inawezekana kuwa kweli ikawa ni kazi kwa sababu kuna video moja imepostiwa kwenye Instagram inaonyesha mama yake na Abigail Chams akiwa anavuta ile sigara kubwa kama Harmonize, alafu kuna sauti kama imewekwa ile Harmonize bombo clat, you understand? Kwa hiyo unaweza kuona maybe familia imeona Harmonize ndio mtu sahihi wa kuweza kupush muziki wa mtoto wao maybe, lakini pia I don't know, mimi sijui nini nafikiria, lakini hebu nikusikilize wewe ambaye unatazama sasa hivi. Unadhani kweli Harmonize yupo kwenye mahusiano na Abigail Chams? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Lakini pia kitu kingine nimeona watu wanaongea sana kuhusiana na umri wa Harmonize. Harmonize najua sio mkubwa sana. Harmonize amezaliwa mwaka 1994, kwa mpaka sasa hivi atakuwa na miaka 30 ama 31, right? Watu wa mahesabu mtanirekebisha hapo. Kwa hiyo Harmonize si kwamba ni mtu mkubwa, japo mwili wake ule mwili wa mazoezi na nini umejazia body unafanya watu wapagawe aonekane mkubwa, lakini Harmonize kiumri si mkubwa sana, lakini pia kwa Abigail Chams nadhani atakuwa na miaka 21 kama sio 22. Hivyo Abigail ni bado no, miaka 21, 22, yes, 20, nini kwenye miaka 19, 20, 21, 22 hapo atakuwa anagomea kwenye umri wake. Hivyo Abigail bado ni mdada fulani hivi mdogo sana ambaye kiukweli ana safari ndefu sana ya kimuziki. Hivyo tujiandae kwa mengi sana ambayo yatakuwa yanaendelea kwa sababu ni mengi. Na mimi Harmonize ni mmoja wa wasanii ambaye anajua kutengeneza kiki, anajua kutengeneza trending, anajua akitaka muda fulani aongelewe na media na watu, anajua mwenyewe ni namna gani anaweza kutengeneza hizo trending. Hem, tuambie hapo chini kwenye comment unafikiria nini kuhusiana na hili. Unapitisha wewe Abigail Chams kwa kwenye mahusiano na Harmonize?